Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Fa ya ayyuhal ikhwatu al-kiramu al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wapenzi waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah tabarak wa taala kutujalieni tena tukiwa katika uhai na tamata, tukienjoy siku hizi za neema, siku zilizobarikiwa, siku ambazo kila pumzi yake ina faida katika maisha yako. Tumuomba Allah tabarak wa taala atujalie ni wenye kuzikamilisha siku hizi kwa kheri na ni wenye kuwafikiwa katika kheri, na vile vile ayatakabali yote tunayoyafanya. Lakini pia tumuomba Allah tabarak wa taala ndani ya siku hizi za kheri awasamehe wazazi wetu waliotangulia, kwani hii ni fadhila miongoni mwa fadhila baada ya fadhila ya Allah tabarak wa taala, ni malezi tuliopewa na wazazi wetu. Kwa hivyo kama unavyojiombea wewe, usisahau kusema rabbikfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Aya tunaoendelea nayo, radhiyallahu anhum waradu anhu. Tumezungumzia sura nne zilokuwa zikizungumzia jumla hizi mbili, radhiyallahu anhum waradu anhu. Katika aya hiyo kifungu cha kwanza kinatuonyesha Allah tabarak wa taala kuwa radhi kwa waja wake, kuwaridhia waja wake au viumbe vyake. Na imekuja mara kadhaa katika Qur'ani kuhusu radhi za Allah kwa waja wake, na ndicho kifungu tutakizungumzia leo insha Allah, kuonyesha kwamba Qur'ani imezungumza kwa matukio kadhaa kwamba Allah tabarak wa taala anawaridhia waja wake. Moja kwenye suratu Ali Imran aya ya 15, Allah tabarak wa taala asema, qul a'unabbi'ukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Katika suratu Ali Imran aya ya 15 anasema, qul, waambie, Aunabbiukum bikhairin min dhalikum, siwaelezeni nyinyi, siwapeni habari mambo ambayo kwenu ni kheri kuliko hayo. Lilladhina amanu, ni mambo gani hayo ya kheri Allahu tabarak wa taala ambao ni bora kuliko hayo? Lilladhina taqaw, wale watakaomuogopa, wale wanaomuogopa Allah, inda rabbihim, watakachokipata mbele ya Mola wao, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watapata pepo, bustani zinaopita chini yake mito, khalidina fiha. Neema ya tofauti ya nyumba hizi za peponi na mabustani haya peponi ni kwamba watu watakaa milele. Leo hapa duniani mwanadamu aweza akajenga nyumba mzuri sana, akajenga nyumba kwa kiasi ya uwezo wake, nyumba anayoifikiria kila starehe iko ndani, lakini mwisho atafanya nini? Ataiacha. Mwisho ataiacha, utamu wake wote, uzuri wake wote, nyumba ile kuna siku ataiacha na ataondoshwa pale nyumbani. Na katika jambo la kwanza katika mwanadamu kuonyesha udhaifu wake, kitu cha kwanza kinachofikiriwa ukikata roho, mkutano wa kwanza utaondoshwa vipi? Au sio? Waambiwa kuna mkutano wa familia, ukikaa, ya jamaa, mazishi saa ngapi? Wengine wasema vile ankufa jioni tufanyeni saa 7. Shekhe, saa 7 mbali bwana, saa 7 mbali sana bwana. Kwanza huyu ana maradhi, alikuwa na vidonda na nini, hataweza bwana. Saa 4 kwako huondoshi kwa watu, unaondoshwa wapi? Watajenga hoja kila mmoja utoke mapema pale. Na ni nyumba uliokuwa umeijenga kwa nguvu yako yote, kwa hali yako yote, lakini kuna siku utaondoka na kuna mikutano itapangwa namna ya kuondoshwa kwenye nyumba hii. Hata uwe vipi, iwe ni nyumba kubwa kiasi gani, kuna siku hatoka. Nadhani ni nyumba ya mama yetu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, peke yake ndio alozikwa mumewe. Hivyo wadhania wake zetu waweza kukubali uzikwe kwenye rumu yake? Sasa atansawaza huyo, eh? Ghost atanijia huyo, si ndio? Bi Aisha radhiyallahu anha rumu yake ndio ilikaa mumewe basi. Na angalia somo analotupa au Aisha analowapa wanawake waumini, kwamba mwanamke muumina ni lazima aivae nguo ya haya. Jamani, kama mwachunguza darasa zangu hizi sana, mi hupenda sana kuchomekea masala ya haya, hasa kwa wanawake wetu, dada zetu, binti zetu. Kwa nini? Kwa sababu haya ndicho kitu leo kinachotafutwa kuondoshwa ulimwenguni, kwa sababu mtu akikosa haya, mimma adraka an-nasu min kalami nubuwa fa in lam tastahi fasna mashit. Katika maneno walioyakuta watu kwenye maneno ya mitume, wanadamu wengine wakaja wakayakuta umma huu, ni kwamba mitume wote walikuwa na neno hili, ukikosa haya utafanya unalo. Sasa ulimwengu umetambua hili, hawa wenzetu hawalali, hawalali. Wale watumishi wa shetani wanabidii kushinda watumishi wa Allah leo. Sasa research zao wakamuona tabu kubwa katika kitu au ngome ya muumini ni haya. Hawa waumini washindwa akiwa ataka kufanya jambo, Allah waniona, nitafanyaje mimi hivi, watu wote wanione nafanya hivi. Haya haimpi nafasi.
Sasa ni kutengenezwa mambo ya kuivua haya. Na haya mwenye kuifunza haya nani? Mwanamke, mama. Sasa kwanza mwanamke awe hana haya ulimwenguni. Na waangalie wanawake leo walipofikia. Sasa wanawake wetu wa kiimani, waumini, wajijue kwamba hii haya ni silaha kubwa ya kuwalinda wao na shetani. Ni silaha kubwa kuwalinda wao na kila adui ya Allah. Angalia mfano wa Bi Aisha na haya. Chumba chake alizikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema sikupata tabu kwa sababu sikuwa na mabadiliko, kwa sababu alozikwa ni mume wangu. Akawa katika rumu ile yuwapunguza nguo zake kama kawaida, yuko peke yake. Asema akafa babangu akazikwa ubavuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile ni maharimu yangu, nikawa napunguza nguo zangu kama kawaida, nitabaki na dera langu, basi sina tabu, niko na babangu na wamekufa hawa. Asema alipozikwa Umar ibn al-Khattab, nikawa nyumba imekuwa sasa ina uzito, naona haya kukaa kupunguza nguo kwa sababu kuna kaburi la ajnabi radhiallahu anha. Sijui nimeeleweka? Akashindwa, akawa anakaa na majilbabu yake, kisa na sababu kuna nani? Kuna kaburi, hayuko Umar, kuna kaburi ya Umar, na Umar ni katika ajnabi, si maharimu yake. Kwa hivyo ikawa hawezi kupunguza nguo kwa ajili ya kujenga heshima yake, haya yake mbele ya kaburi. Tuko pamoja? Sasa tuyafunze haya kwa watoto wetu. Ikiwa huyu alikuwa alionea haya mpaka kaburi la ajnabi, wewe unakwenda kusimama jibaba halina mwanzo mpaka mwisho, ukalisimamia mbele yake mtoto wa kike, ukiwa umepunguza nguo zako, umevaa nguo leo mpaka ile sitara ya kusitiri umbile pia inatengenezwa kuwa pambo. Mwajua leo wanawake zetu, watoto wetu na dada zetu, buibui pia linakwenda kubanwa. Mtu anunua buibui alafu alipeleka kwa fundi, linatengenezwa liwe sawa na nini? Lifiti mwili wake. Buibui ambao kazi ya buibui ni kustiri asionekane shepu yake, asionekane mwili wake. Leo buibui yenyewe ni shepu. Hili ndilo atatoka nalo aonekane na kila mtu. Aisha, kuna kaburi la mwanamume ajnabi lamshinda kuonyesha urembo wake kwa sababu ya haya. Ni haya kubwa kiasi gani? Tuko pamoja jamani? Kwa nini? Kwa sababu ni mu'min wa kweli. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema alhaya'u minal iman. Alhaya'u minal iman. Haya ni katika iman. Kwenye riwaya nyingine alhaya'u wal iman tauaman. Haya na imani ni mapacha wawili. Haiwezekani wewe uwe na iman ukose haya. Imani yako itengeneze, ifanyie marekebisho. Ina shortage. Lazima ukiwa na iman kitu kitadhihirisha imani yako. Kwanza ni haya kwako. Jamani, waumini waliokuwa na haya wameleta mambo ya ajabu katika ulimwengu. Wasema mwanamke ni mwanamke alikuwa na imani. Tofauti ni hiyo tu. Juzi nilitaka kuongezea dozi ya mtoto wa kike kuhusu haya, lakini nikawaambia muda umepita. Leo nitaiunganisha na hii Aisha. Mwanamke mmoja yuaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, mimi nina ugonjwa wa kifafa. Kifafa sahihi? Iko sawa?
Fika mahali nikaanguka, sijielewi, nikapoteza fahamu. Lakini pia kuna na jambo lingine, ninapopoteza fahamu nguo zangu zinafanya nini? Zinafunguka. Ehe, wasemaje? Asema nataka uniombee Allah aniondoshie maradhi haya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amwambia sawa, nitakuombea, lakini lau utakufa na huu ugonjwa wewe enda janna. Sasa vipi? Kuna pepo, kuna kifafa, chaguo lako. Atoe better option katika hizi nini. Yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, usiniombee janna. Nini? Nimechagua janna. Kama mambo ni hayo, huu ni muda mfupi tu nitaondoka, lakini huko khalidina fiha abada, nitakaa milele. Kwa hivyo niachie mwenyewe. Yule mwanamke alafu azunguka tena kwa Mtume, amwambia, ya Rasulullah, naombi gani tena? Mimi hii kifafa kikinijia, ninapopoteza fahamu nguo zafunguka, niombee Allah kifafa kibaki, lakini nguo ziwe hazifanyi nini? Hazifunguki. Kwa sababu ni aibu mimi mwanamtoto wa kike kuonekana uchi, yeye kuonekana mwili akiwa yeye hana nini? Hana fahamu. Wakati huo ni habari hupewa tu yeye kwamba wewe ukipatikana na hivi nguo zako zinafunguka, hana fahamu. Kwa hivyo hamuoni anayemuona. Lakini hii kujua kwamba kumbe mimi nikijiliwa na haya magonjwa nguo yangu funguka, amwambia Rasulullah, usiniombee kifafa kuondoka, nataka janna, lakini niombee nguo zangu zisidondoke, nibaki vile vile, ili nibaki na stara yangu. Tuko pamoja jamani? Naam. Yareti watoto wa kike wayasikie haya. Haya ndiyo maneno ya kufikishwa nyumbani, waone kwamba mu'mina sitara yake kubwa, nguzo yake kubwa, heshima yake kubwa katika dunia ni kuwa na haya. Na jamani, Qur'ani katika mambo iliyotusajilia mpaka leo, hakuna mwanamke aliolewa kwa mahari makubwa ya ajabu kushinda mwanamke alokuwa na haya. Mpaka leo rekodi imeandikisha kuanzia wakati wa Nabii Allahi Musa mpaka leo mwanamke alofarijika kuolewa kiajabu, kwa maana kwa gharama ambayo haijatokea, ni msichana alokuwa na haya. Kisa cha Nabii Allahi Musa alipofika pale Madian kwenye kisima, akawakuta wale wasichana wawili wako mbali, akawauliza, kwa nini nyinyi mko mbali? Tadhudan, mmekaa kando, watu wananywesha wanyama wao. Wakasema, sisi kweli tumekuja hapa kwa sababu baba yetu ni mzee, hawezi tena kunywesha, kwenda kuchunga wanyama. Imetubidi, ni watoto wa kike ambao yuko nao, imetubidi tuje tufanye kwa sababu hawa wanyama ndio riziki yetu. Lakini pia haya zetu hazituruhusu kuchanganyika na leo watoto wetu hutafuta sababu ndogo tu ya kuchanganyika na nani? Waume kwa wake. Sababu ndogo. Jana niliona klipu Mombasa, Makadara, ni sehemu ya biashara. Kuna kikosi kimeundwa, akionekana msichana na mvulana wamesimama moja kwa moja mpaka kwa babake, wafungishwa ndoa kwa nguvu, wenyewe ita ndoa ya mkeka, kwa sababu imekuwa ni Idi iko karibu, eti wenda kutafuta kuchegua nguo zaidi. Sasa kumechanganyika waume na wanawake. Vijana wakasema sasa haya, baba yoyote mwenye kumtoa binti yake akamleta huku, basi huyu twamleta kwake, na baba akakataa atakula mboko yeye.
Manake ndiye alomtuma aje afanye uchafu. Kwa nini aje yote haya? Tatizo ni nini? Hawa wana kazi ya lazima imewalazimu. Wana wanyama, wana kiu, lazima wapewe maji, lakini washindwa. Watoto wa kike wanakaa mbali, wangojea mpaka watu wote wamalize. Wanaume wakishaondoka ndio na wao, kwa sababu ya nini? Ya haya. Sasa kwa lengo hili kujilinda na kukaa mbali na uchafu, Allah akamtolea mmoja katika wao binti Hawa, akaja mtume kutoka mbali, kafukuzwa huko akimbia, hajui anapokwenda. Kumbe Allah amwambia nenda ukamstiri binti mwenye haya. Akatoka alipo mpaka akafika, ikawa ni sababu ya kumuoa binti yule. Amepata mume kwa ajili ya nini? Allah. Man taraka shay'an, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema man taraka shay'an khawfan min Allah awadahu Allahu khairan minha. Yeyote atakayeacha kitu kwa ajili ya kumwogopa Allah, Allah atampa kizuri kuliko hicho. Tuko pamoja jamani? Usione ukasema hii ni deal. Kuna deal ya wizi. Umeelewana? Hakuna deal ya wizi wewe. Hiyo ni drill hiyo. Takutoboa wewe. Umeelewana? Si deal. Hakuna kheri katika kufanya shari, hakuna. Lakini utakapoiacha ile shari, lengo ni kwa ajili ya kumwogopa Allah, basi Allah tabarak wa taala atakupa badali bora. Hawa wameonea haya miji tumwa ya kulisha ng'ombe wachungaji. Allah akamtoa nabii Kalimullah, akamtoa nabii anayezungumza na Allah direct kuja kuilinda haya hii iwe salama. Tuko pamoja? Lakini la pili katika faida, na binti huyu kaolewa kwa mahari ambayo hayatokea, bado hajatokea. Watu wote huolewa kwa vitu, wanawake wote huolewa kwa dhahabu, kwa hela, au si ndio? Kapewa mwingine ampewa gari, sijui ampewa nyumba, lakini huyu mume alikuwa ni mtumwa wao, mtumishi wao miaka 8 au mingapi? 10. Hivi wewe ndio ukapose uambie ukitaka huyu binti yetu utakuwa mtumishi wetu hapa miaka 10. Waonaje? Utasema umefukuzwa wewe, si ndio? Wale jamaa wanifukuza. Yaani wanifanya mimi eh? Eti mimi nikawa medi ndio nipewe mke. Lakini Musa alikuwa mtumishi miaka mingapi? 8. Tena baba akamwambia ukitimiza 10 hiyo ni ofa yako utakuwa umenipa. Lakini isipungue mingapi? Fa in atmamta 10 fa min indik. Kama utatimiza 10 well and good, ofa hiyo umeitoa. Lakini 8 utakuwa mtumishi hapo, utatutumikia. Mwanamke gani aliolewa kwa thamani hiyo? Wanawake huolewa kwa vitu, huyu mahari yake ni mtu. Ni rekodi Qur'ani yatuwekea kwamba yeyote atakayefungamana na Allah, Allah atamchika. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Lakini badilisha shilingi upande wa pili. Musa naye ametoka kwao wakimbia, hajui anapokwenda, hana kitu, hana mji anaokwenda, hana popote. Kwa kuwa na haya na Mola wake, asiweze vijana ita nini, mistari, si ndio? Asiweze kuingiza mistari kwa wale wasichana aliowasaidia. Nini shida? Sisi hatuwezi kwa ajili kuna wanaume. Akanywesha wanyama, hata kuambia haya Sawa, hakuna cha sawa wala kwa heri wala bai. Amemaliza, amuomba Allah, Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, hii neema bado ndogo, kama kuna khairi nyingine mimi ni fukara wa neema zako. Allah amwambia hakuna tena neema ya kuumia kwa kuinua mafuniko ya kisima. Neema na kupiga kwa binti ndio neema iliyofanya nini? Wengine wanasema binti Shuaib, hajui, mkimbizi, hana chake, hajui anapokwenda, enda kuoa nyumba tukufu. Kitu gani kilomfanya aipate neema hii? Aingia kwenye nyumba tukufu, aozeshwa mtu maarufu, amwambia hapa huna shida, hakuna kukugusa hapa, uko kwenye amani. Lakini pia la pili, alikuwa hajui anapokwenda, amepata mahali, amepata mke, na linalofuata ni utume, kwa sababu aliacha, alifanya yale, hakufanya kwa lengo la dunia, alifanya kwa ajili ya nani? Allah. Alhayau min aliman, haya zake ni kwa ajili ya Allah, Allah tabaraka wa taala. Na yeye. Kwa hivyo ndio mimi huwahusia vijana. Karibuni nilikuwa chuo kimoja kule Kenya, Moi University, nikiongea na vijana kwenye kongamano la wanafunzi wa university. Mwisho nikawaambia hapa kuna vijana wa kike na wa kiume, na waomba nyinyi vijana mujielewe kwamba lugha iliyoko ulimwenguni kwamba kijana ni mwandowazimu, teenager. Wanasema ile adolescent age ni age ya wazimu, ile the madness age. Yani ukiwa kijana barobaro, wewe ni kichaa, chochote waweza. Hii ni lugha inayotoka kwa shetani, ni lugha inayotoka kwa shetani ilolenga kukuharibu wewe. Na maskini vijana wasivyojijua, leo wampata kijana mashaallah mzuri, mwili wake umekamilika, ukiangalia suruali ameitoboa toboa, mashimo mashimo nini, ati ni kijana. Sasa yule kichaa atembea uchi na yeye mwenye akili atembea. Tumeelewana? Kwa nini waambiwa ni kijana? Umru almurahaqa shay'un min aljunun, umri wa ubarobaro ni sehemu ya kichaa, we fanya tu. Hapana, Qur'ani rekodi iliyotuwekea kwamba vijana ndio wenye akili ya maamuzi bora, kwa sababu wako kwenye umri wa nguvu, akili zao razini, hazijechefuka, hawajabeba masulia, kila kitu raha, piga bure tu, si ndio? Akiingia nyumbani, ma piga, ameshiba, ametoka. Sasa wewe ndiye mwenye kuwa na akili ya kufikiria, na ushahidi ukatuletea kwenye Qur'ani vijana wawili na Musa ni watatu, lakini vijana wawili walilisema neno moja. Hawa vijana wawili walijiwa na mambo ya upumbavu. Ilikuwa kama vijana na wao wafanye upumbavu. Kijana wa kike, mwangalie Maryam. Maryam alipokuwa kwenye mihrabu yake, sehemu yake ameitengeneza ya kusali, amejificha peke yake, akajiliwa na Jibrili kwa sura ya mwanadamu. Kama binti akajitambua, mimi ni binti, huyu ni mvulana, sisi wawili tukipambana hapa mambo yatafanya nini? Haiwezekani mvulana kuwa faragha na nani? Na msichana. Hakukubali Maryam. Hakuna wazimu ulokuja. Alimwambia, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. We kama ni mcha Mungu, tafadhali sikiliza, najilinda kwa Allah, liogope neno la Allah, nenda. Sisi leo wazazi sema, wajua ni classmate wake yule, Hana shida, wajua wako kama ndugu wale. Wameanza kuanzia nursery school mpaka university. They are very close. Close, eh? Utaiona close. Mariam amwambia huyu, manake amuona mwanadamu, mvulana, mtu mzuri, malaika, sura za mwanadamu. Amwambia a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, kama ni mcha Mungu najilinda kwa Allah na wewe, nenda potea, sitaki mwanamume hapa. Hii inakupa picha kama mtoto wa kike huyu bikra aliweza kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi kwamba mimi kama kijana sitaki kuharibiwa ujana wangu, potea. Lakini na Yusuf naye alipambana na mama, nalo jishawishi shangingi la kisawasawa lina nafasi yote ya kumharibu. Lakini Yusuf kajitambua, mimi kijana, akili yangu inaweza kufanya maamuzi. Hivi huyu aniharibie CV yangu? Mimi nimeokotwa, Allah ameninusuru, nilikuwa nitakuuawa mimi, mwisho nikatumbukizwa kisimani, Allah akaninusuru, nikaokotwa, nikauzwa, nikapata mtu mzuri kaninunua, kanileta kwa mkewe, tena kamuhusia, ahsini mathwa, akrimi mathwa, mweke vizuri huyu kijana, usimdhalilishe, mfanyie, ishi kama mtoto wako, ishi naye vizuri. Hivi itakuwa ni akili kweli mkisha ni mdhulumu huyu mimi, ni mfanyie khiana? Haiwezekani. Maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwai. Yule asema a'udhu billah, huyu asema maadha Allah. Wote ni vijana, najilinda kwa Allah. Hakika ni mke wa bosi wangu huyu mimi, ambaye amenieka vizuri, lazima niwe na haya, siwezi fanya upuzi kama huo. Sasa wewe kijana, wewe walia, huna kibarua, dhiki, ukaandikwa kazi, mwezi wa kwanza utaanza kuiba, utasahau zile shida zote. Wasema huyu mzee hajui, mimi mtoto wa chuo. Mtoto wa chuo sio chuo. Hiki ni choo ulichotoka wewe. Chuo kingekuweka na nidhamu na adabu, lakini umetoka chooni. Tumeelewana? Kwa hivyo vijana, wasia wangu ni kwamba unapotembea katika ardhi hii utapambana na wanawake wawili. Imma utapambana na mwanamke mwenye heshima na adabu na haya na imani, lakini labda ana matatizo yake, basi msaidie katika matatizo yake kwa sababu ya kutaka Allah kufanya nini? Akusaidie. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yuko katika kumsaidia mtu pale anapokuwa tayari kumsaidia mwenzake. Msaidie huyu madamu yuko kisawa sawa, yuko kwenye hali ya haya na imani na dini, toa msaada wako, lakini lengo, rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, mimi nayafanya haya lakini nina haja ya msaada wako. Ima waweza kukutana na mwanamke mkorofi ambaye kama yule waziri Zuleikha, kukuona tu akwambia haitalak, ngoma ndio hii. Umeelewana? Huyu akipambana naye, na wewe pia kuwa na lugha ya kumwambia kama alivyomwambia Yusuf, maadha Allah innahu rabbi ahsana. Huyu kuwa na tahadhari, ujilinde kwa Allah. Yule kuwa na dua, yule mwanamke mwema msaidie ukisema rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir, omba dua pale. Huku jilinde na, kwa sababu hiki ni kijumbe cha shetani kimeleta kwako. Maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Hawa vijana wawili Wa kike Maryam na wa kiume Yusuf, wa kiume Musa, wanatupa picha kwamba kijana ndiye mwenye maamuzi ya akili. Lakini media zimetubeba kwa kila hali kuonyesha kijana ni kichaa kichatu. Leo kijana katika kila upumbavu ndio anatumika, au sio? Kila upumbavu, wakija sijui nani, wakija nani, wakija nani, kila anayetaka kuleta uharibifu amtumia nani? Kijana. Kama kwamba kijana, na hali wewe kijana, Allah ndio alowasifu katika Qur'ani watu wenye maamuzi sahihi ni vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Qur'ani yatusifia kijana. Samina fatan yuqalu lahu Ibrahim. Nani alovunja haya masanamu? Habari hizi maana sisi twasikia kuna kijana fata, haikusema shekha. Fatan yuqalu lahu Ibrahim. Kuna kijana hapa anaitwa Ibrahim, ndiye mwenye akili zote hizi hapa. Kwa hivyo epuka fikra potofu za kuambiwa kijana ni kichaa. Kijana ndiyo mustakbal wa umma. Kijana ndiyo future ya umma. Kijana ndiye anaye. Siku moja hapa Tanzania nilienda sehemu fulani kwa mashruu ya Kiislamu, tukawa tuweka jiwe la msingi la madrasa pale. Kumbuka madrasa. Sasa katika wazungumzaji kulikuwa na mchango, mimi nikachukua nafasi ya kuchangisha, kazungumza fadhila za kutoa, akaja mashekhe wengine wakazungumza. Ikawa kuna mzee wa nyumba kumi pale vijijini, ikawa lazima azungumze. Yule mzee hakusoma. Sasa akainuka kwa unyonge akasema, hii nafasi mashekhe walokuja hapa na mimi ni nafasi ngumu hapa, yazungumza mambo ya elimu, lakini mimi nina neno moja tu nitawaambia vijana. Watu wakaitikia ndio. Akasema ujana ndio unaolea uzee. Salamu alaikum. Waionaje khutba yake? Kiboko, eh? Neno moja tu, namkumbuka mpaka leo. Na katika watu ambao huwaombea dua ni mmoja, mara nyingine humpigia dua zangu, kwa sababu alinipa akiba kubwa sana. Wakati huo mimi pia nilikuwa nasoma. Kwa hivyo somo kubwa hili, ujana ndio unaolea nini? Uzee. Wewe ukiutumia ujana wako vizuri, basi uzee wako pia utakuwa hujambo. Tumeelewana? Kidogo utakuwa waondoka polepole, eh? Lakini ukiutumia vibaya ujana wako, basi kule uzeeni mbalaa. Manake ushamaliza kila kitu. Ukifika kule magoti yakataa, pua haitoi harufu, hainusi, kila kiungo kishafanya nini? Manake ulizimaliza mapema. Kwa hivyo ujana ndio unaolea nini? Uzee. Mambo kuambiwa eti ujana ni wazimu, vuruga tu, haya ni mambo ya maadui wanaotaka kuangamiza vijana. Tumeelewana? Nimetaja haya kwa kumkumbuka Bibi Aisha radhiyallahu anha, ndiye mke kijana sana, lakini alikuwa na haya ya hali ya juu, na mifano ya haya kwa wanawake, subhanallah, inaonyesha uchungu leo kuwaona wanawake wa Kiislamu wawe wataisahau mifano hii. Kuna riwaya inayodhurufishwa na wanavyoni, lakini ni katika turathi zetu za mifano kuitumia riwaya hii kwa watoto wetu. Tumemwona huyu mwanamke pamoja kwamba hana fahamu, lakini aona aibu kuwa nguo zake zifunguke. Tumemuona Aisha pamoja kuwa ni kaburi, lakini madamu ni la ajnabi ajifunika ili kwa ajili ya haya, hawezi kulikabili kaburi la Umar ibn al-Khattab akiwa amepunguza nguo zake. Wasema siku moja Fatima bintu Rasulillahi radhiyallahu anha wa sallallahu ala walidihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, binti ya Mtume Fatima, siku moja amekaa na wanawake wawili wenzake wanazungumza, piga stori zao, furaha, wanacheka. Asma binti Umais, Asma binti Umais ni katika wanawake waliokuwa wanasema alikuwa ni mwanamke mzuri wa sura na ulimi, hodari, ana akili mzuri, akisema maneno yake lazima atakupoesha tu. Na ndiyo mwanamke huyu aliolewa na rijal wa kisawasawa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu aliolewa na Jaafar bin Abi Talib. Jaafar kama kijana, mke wake ndiye huyu Asma, na twajua Jaafar alikufa kwenye vita, kwenye jihad fi sabilillah. Alafu akaolewa na Abu Bakr as-Siddiq. Jaafar Mtume amuita ndege wa peponi. Akaolewa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, aloitwa jina la Siddiq na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watatu alipokufa Abu Bakr as-Siddiq, Asma akaolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wamuonaje huyu mwanamke? Miti mitupu ndio walimuhifadhi mwanamke huyu. Asma alipata mtoto kwa Jaafar, Asma alipata mtoto kwa Abu Bakr Siddiq. Siku moja hawa watoto wawili wacheza, wakati huo wameolewa na Ali bin Abi Talib. Baba na mama wamekaa na watoto wacheza pale. Watoto wale wakaanza kugombana kama utoto. Yule ajisifu, mimi babangu ni ndege wa peponi, ni babangu ni bora kuliko babako. Yule amwambia babangu ni khalifa Rasulillah, ndiye wa kwanza katika kiongozi alopokea mamlaka kwa Mtume Muhammad. Kwa hivyo anamwambia babangu ni bora kuliko babako. Yule anamwambia babangu ni bora kuliko babako. Ali bin Abi Talib akamwangalia Asma. Mume lazima afanye jokes na mkewe, si ndio? Sio ukiingia nyumbani ni tasbihi tu. Cheza na mkeo. Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minin, lakini hiyo jokes na mkeo. Akamwambia Asma, kesi kubwa hiyo. Watoto hao watapigana, hebu amua nani bora katika hao wawili. Asma akajua huyu ni mume, na mwanamume huwa hataki kusikia majina yaliyotangulia mbele. Hawa watoto hapa washafanya jambo. Sasa akamwambia, jibu, ambie nani bora katika hao wawili, babake huyu na huyu. Akamwambia, katika waume vijana hakuna mume bora katika waume vijana kama Jaafar, na katika waume wazee makamu hakuna mume bora kama nani? Abu Bakar. Akamwangalia akamwambia, Asma, umenibakisha wapi mimi? Akamwambia, na katika chaguo bora la kuchagua mume bora hakuna mume bora kama Ali bin Abi Talib. Wewe ni better option. Tumeelewana? Wanamsifu Imamu Dhahabi asema alikuwa ni mwanamke ana hekima sana. Angalia alivyowapa haki. Kweli Jafari ni bora, kweli Abubakari bora, lakini amwambia sasa wewe nimekuchagua mwenyewe. Kwa hivyo na katika chaguo hakika nimechagua kitu safi bora kabisa. Kuna maneno hapo? Hakuna tena. Sasa huyu Asma mwenye lugha hizi amekaa na Fatima apiga na story, furaha kwa Fatima bintu Rasulillah. Mara Sayyidatuna Fatima aonekana amebadilika sura, amechange, huzuni, dhiki.
Asma akasema, yani labda kuna neno limemkera. Wakamwambia, una nini ya binta Rasulillah, mbona umebadilika hivi? Tumesema neno lolote ambalo lime. Akasema la. Sasa mbona? Akasema kuna kitu kimenijia ghafla ndio kimenipa huzuni hii. Kitu gani? Asema nimekumbuka siku nikifa nitavishwa sanda. Wakati naenda kuzikwa, sanda inafiti mwili. Jamani, tupo? Sanda inafanya nini? Inabana, inafuata mwili ulivyo. Itatoka shepu yangu, itakuwaje mimi wanaume waone? Akiwa nani? Akiwa nani? Maiti. Hawa wetu leo ndio wenda kuzitengeneza ili waume wafanye nini? Waone vitu. Tumeelewana? Umeona tofauti? Umeiona tofauti ya iman? Ndio Allah akasema, qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabb, wale wacha Mungu wa kweli hao ndio watapata mbele ya Mola wao jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Wewe jitahidi uwe mcha Mungu. Mwanamke, mtoto wa kike utakavyokuwa mzuri ni miaka kadhaa tu, na kama uamini pata klipu za mzee Juma Amiri ndio utajijua wewe nani. Sheikh Juma Amiri ndio wajua vizuri kukueleza wewe mabadiliko yako katika maisha. Ni muda mfupi tu uzuri wako utaisha, lakini ukienda janna wewe utakuwa ni katika hurul ain. Wanaume, tuambie wake zetu kwamba nyinyi mkiishi na imani na dini, nyinyi ndio hurul ain, mtakuwa wazuri zaidi. Hurul ain wa kwanza ni wewe. Mara nyingine mtakuta hawa wake zetu hutuzuia tusifanye kheri, labda vile husikia wivu kwamba tukifa tutapata hurul ain. Waambieni nyinyi ni mmoja wewe katika hao, acha wivu. Tumeelewana? Mwanamke atakapoishi na iman na uchamungu wake, akiingia janna atakuwa ni araban atra, habadiliki kiumri, siku zote atakuwa under 18. Hapa atabadilika, abadiliki, atabadilika, lakini kule siku zote atakuwa hali hiyo. Kinachotikana ni uchamungu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wanaume, tumuogopeni Allah. Ukimuogopa Allah, asema atakupa pepo na atakujalia uwe na wake. Ile namba ndogo ana 70. Waonaje? Hapa watamani wa pili, lakini wasema mke wangu mkali, hata sijui nitaanza wapi bwana. Kule ukienda 70 wampiga foleni wote wakungoja wewe. Hiyo ni klasi ya kwanza ya mwisho hiyo. Lakini tujitahidi. Allahu tabarak wa taala asema katika Qur'ani, isitoshe mutahara, wanawake walio tahara nadhifu, ambao hawana sifa hata moja chafu katika maisha yao. Hapa duniani twachukuana chukuana, si ndio? Za kuwa una mke ana ulimi kama upanga, lakini wasema tafanyaje mamake watoto, utabidi umbebe, si ndio? Kuna mume mkono wake uko juu, lakini mke naye asema tafanyaje, heri shi kuliko mashi, Lakini peponi mke utakayepewa ni mke safi, hana kasoro. Mume atakayeingia peponi huyo atakuwa hana kasoro, yuko safi kabisa. Waridhwanu min Allah. Lakini kubwa zaidi ya hilo ni kwamba mtapata radhi za Allah tabaraka wa taala. Na hakuna kitu kitamu katika maisha ya kiumbe kama kuzipata radhi za Allah tabarak wa taala. Wallahu basirun bil ibad, lakini mujue kwamba Allah anawaona nyote mnayoyafanya. Hayo anawaambia ni kwa matendo yenu mnayoyafanya. Kila unalofanya kuwa na haya na nani? Na Mola wako, kwa sababu wallahu basirun bil ibad, Allah anayaona, anawaona waja wake kwa kila wanalolifanya. Yasma'u wa yara, anasikia na kuwaona. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.